Abuu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Waheshimiwa mashekhe wa wilaya za Ilemela, Magu na Sengerema, Mheshimiwa mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Kigoma Sheikh Kais bin Juma, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa kwenye Majmaul Ahbab na mjumbe wa halmashauri ya BAKWATA mkoa Sheikh Jicha, Mheshimiwa nadhani ni makamu mwenyekiti au makamu shekhe mkoa wa taasisi yetu ya ISWA Sheikh Ahmad, tambua uwepo wako. Waheshimiwa mashekhe wa kata mlioko hapa na nyingi nimeziona. Waheshimiwa wajumbe wangu wa baraza la mashekhe mkoa, Sheikh Munga bin Hassan, Sheikh Baruti, maimamu wa misikiti, wakuu wa taasisi, nimeona jumuiya yetu ya UWAMA, Umoja wa Walimu wa Madrasa, katibu wangu wa baraza la mashekhe mkoa, mwenyekiti wa JUKUSUTA, mwenyeji wetu, lakini mjumbe wa halmashauri ya BAKWATA mkoa, kadhi wetu wa mkoa Sheikh Khamis bin Almas. Kwa namna ya kipekee natambua uwepo wa Sheikh Hussein Amir Maftaha, kwa sababu yeye mzee wake ndo katika watu walioifia dini hii na kumfia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mheshimiwa katibu wetu wa BAKWATA mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti wa JUKUSUTA mkoa wa Shinyanga Sheikh Msafiri Maulid Kitumbo, Mheshimiwa mwenyekiti na rais wa taasisi yetu ya Abu Jadawi Dua Center Sheikh Adam Ramadhani Ndaki, mwalimu katika chuo chetu kikongwe kule Tanga Maawal Islam Sheikh Msuba, viongozi mbalimbali mliopata bahati ya kuhudhuria hapa, taasisi mbalimbali, viongozi wangu wa da'wa kule Nyamagana, kina baba na kina mama, walimu wa madrasa, waandishi wa habari, kwa ujumla wenu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kazi niliyopewa ni kuja kufanya dua kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuiombea nchi. Yaani mkusanyiko wetu huu, mkusanyiko ambao upo kila mwaka, tumeanza jambo hili kila mwaka, tunakuwa na tarehe ya uzinduzi wa shughuli za maulidi katika mkoa wa Mwanza. Shughuli hii ni ya maulidi, lengo lake ni kuzindua msimu wa maulidi. Yaani baada ya maulidi hii, maana yake jamvi lime, yaani Sheikh Muhammad Said Ruya al-Ashjar wal Athmar amechukua dhamana kwamba yeye atakuwa ndio anatandika jamvi la watu kuanza kumsherehekea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amechukua taklifu hii kwa muda mrefu. Kwa tumwombee Mungu, Mungu aendelee kumhifadhi, Mungu amlinde, na haya anayoyafanya Mungu yaweke katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama. Mungu amjalie kheri yeye na familia yake, watoto wake, ahali zake, na kama alivyosema Sheikh Adam Ramadhani Ndaki Abu Jadawi kwamba kwa baraka ya swala hizi za Mtume iwe sababu ya kila anachokifanya katika shughuli zake za tiba, basi kiwe makabuli au kiwe kabuli. Kachukua dhamana hiyo Sheikh Muhammad. Kwa hiyo maulidi haya lengo lake Ni kufungua jamvi la kuanza kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jamani, jamvi limefunguliwa leo kwa taasisi zote, kwa misikiti yote. Sasa tulikuwa na wiki toka mwezi mosi mfungo 6, tumekuwa na wiki ya maulidi ya Mtume, ya tumeita wiki ya Nabii Muhammad, na tulizindua Igombe kwa Sheikh Yasin na Sheikh wa wilaya ya Ilemela akatuongoza, na kule tulikuwa na utaratibu wa kutoa damu, kujitolea damu kwa hiari. Tumetoa damu kwa ajili ya kumwadhimisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeendelea Kiseke kwa Sheikh Mchondo kule, tumefanya hivyo. Lengo ni kwamba hii wiki au hizi siku 11 ni kwamba watu waulizane kuna nini Mwanza, waambiwe Waislamu wanamwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunapofanya haya sio kwamba tunaleta jambo jipya. Wa kwanza kusherehekea, na hapa waandishi wa habari chukueni, mwandishi wa habari wa kwanza aliyetoa habari za kuzaliwa Mtume Muhammad anaitwa Thuwaibatul Aslamia. Mimi wala tamani tena ingetokea siku moja blog moja ikaitwa Thuwaibatul Aslamia, au radio moja ikaitwa Thuwaibatul Aslamia, au TV ikaitwa Thuwaibatul Aslamia. Yeye huyo alikuwa ni mjakazi wa Abu Lahab. Akaenda mbio baada ya Mtume kuzaliwa, akamfuata Abu Lahab, akamwambia, nakupa habari, mke wa aliyekuwa ndugu yako Abdallah. Maka Abu Lahab na Abdallah ni ndugu hawa, na Abdallah kafariki Mtume akiwa tumboni kwa miezi 6. Mtume mimba miezi 6, baba yake akafariki. Ndio kule Tanga kuna kasida maarufu nasema, Mtume kazawa mwana yatima. Sija kuendelea. Swaleni Mtume. Tumboni kwa mama yake miezi 6, baba yake kafa. Sasa Thuwaiba analeta habari, anamwambia mzee, nakupa habari, Amina kajifungua mtoto wa kiume. Mtu wa kwanza aliyesherehekea kwa kurukaruka anaitwa Abu Lahab. Akasema, furaha nilionayo kwa mke wa aliyekuwa ndugu yangu Abdallah kujifungua, leo mimi nakuacha huru wewe Thuwaiba. Thuwaiba amleta habari akaachwa huru. Alipoachwa huru, kisa ni kirefu, sitaki kusema sasa, sitaki kutoa mawaidha. Kazi yangu ni kumwombea dua rais. Mtume anakuja anapata utume. Siku moja Mtume anakwenda kwenye Jabal Abi Qubais. Ukijaliwa kwenda Maka utafika, sema inshallah. Na utie nia kwenye hadhara kama hizi, Mungu asikuue mpaka ufike Maka. Anawaita watu wa Maka, ya Bani Hashim, ya Bani Luai, halumu halumu, njoni njoni. Je, nikiwaambieni nyuma ya mlima huu kuna jeshi limejikusanya linataka kuja kuwapiga nyinyi watu wa Maka, mnasemaje? Mtakubali? Sasa tutakubali kwa sababu una sifa mbili hapa. Sifa ya kwanza unaitwa Al-Amin, wewe ni mwaminifu. Sifa ya pili wewe ni As-Sadiq. Maana Mtume alikuwa na sifa mbili. Sifa ya kwanza Al-Amin, ndio benki ya watu wa Maka. Sifa ya pili As-Sadiq, kweli. Sasa tutakubali. Sasa basi mimi sina jeshi nilotaka kuwaambieni kwamba lipo kule nyuma. Nachotaka kuwafahamisheni ana Rasulullah. Na wapende habari, mimi mtume wa Mungu. Abu Lahab anamwambia, tabaraka ya Muhammad, alihadha jama'ata. Hebu ona mtume kawakusanya watu, alafu anayesimama kumpinga na kumtukana baba yake. Yule baba aliyefurahi kuzaliwa kwake ndio anamwambia bwana, umeangamia. Hivi baada ya kukataliwa na baba yako, nani anaweza kukusafisha wewe mkweli? Ikawa hakuna anayekuja kumsafisha mtume, lazima awe mwenyewe kata mabuga. Jalla jalaluhu jalla sha'nuhu, qaharu, mtenza nguvu. Yaani baada ya mtume kukanushwa na baba yake mzazi, hivi unadhani nani anaweza kumsafisha mtume? Hakuna isipokuwa Mungu mwenyewe.
Ndio Qur'ani chuma kinashuka, Jibril yajuku sama, mawasiliano ya anga yamefunguka, mbingu zimeona mtume kadhalilishwa, mtume kavunjiwa heshima, na aliyemvunjia ni baba yake. Mbingu zikafunguka, Jibril anashuka, anamwambia asalamu alayka ya Rasulullah, amani iwe juu yako ya mtume wa Mungu. Tayari Mungu kanituma maneno nikwambia, anasema tabat yada abi lahabi ma aghna anhu maluhu sayasla naran dha wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidiha hablum. Qur'ani inashuka kuja kumtetea mtume. Wewe umeshatetewa na nani? Huko siendi. Nataka kuonyesha Thuwaiba al-Aslamia. Sasa rudi kwenye historia, ziko hadithi sasa. Ndio mtume anasema, mtume anahadithia, anasema kile ikifika siku ya Jumatatu yule Abu Lahab aliyoahidiwa moto anahafifishiwa. Kwa nini anahafifishiwa? Anahafifishiwa kwa sababu alifurahika siku aliyopewa habari ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sitaki kuongeza maneno mengine. Huyu alifurahi, huyu Abu Lahab ameshathibitishwa kuingia motoni na ni kafiri. Na katika aya za miujiza zinazoonyesha, anasema ijazul Qur'an, aya zinazoonyesha utukufu wa Qur'an ni miongoni mwa sura Tabbat Yada, kwamba toka imeshuka mpaka Abu Lahab amekufa hakuweza kusilimu. Maana kama ingekuwa ni uongo Qur'ani, angeweza kusilimu tu ili Qur'ani iwe uongo. Sasa narudi huku, Abu Lahab anahafishiwa adhabu ya moto kila Jumatatu. Kwani Jumatatu ni siku gani? Ndiyo siku aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad. Na hapa kuna miujiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam kazaliwa Jumatatu. Wanasema kapewa utume siku ya Jumatatu. Baadhi ya watu wa tarehe wanasema amekwenda Isra wal Mi'raj siku ya Jumatatu. Wengine wanasema hata hijra yake kuhama Maka kuhamia Madina ilikuwa Jumatatu. Wengine wanasema na alifariki siku ya Jumatatu. Ona mambo ya mtume yalivyopangika. Sasa furaha ya kumsherehekea mtume Sheikh Muhammad ametuanzishia na hii imekuwa ada. Naomba nitoe wito kwa Waislamu wa Mwanza, ikiwezekana kila mtu nyumbani kwake aipambe nyumba yake. Ikiwezekana misikiti yetu, masheikh wa wilaya mko hapa, toeni maagizo misikiti ipambwe, watu waulizane kuna nini, kuna sherehe leo. Za sherehe kubwa hapa ni mtume kazaliwa. Natoa wito, hebu waambieni familia za Kiislamu zibadilishe menyu katika familia, menyu ibadilike. Kama watoto walikuwa wanapiga ugali dagaa, hebu kwa wiki hii hebu badilisha kidogo, mtu apige mchele, apige chapati, apige sambusa, mbaazi, wali wa nazi. Hata watoto washtuke, kuna nini nyumbani? Waambiwa mzee amefanya hivi kwa sababu mtume amefanyaje? Jua. Kama ulikuwa una muda hujamnunulia mkeo nguo, hebu mpe nguo kesho. Ashtuke akuulize, unanipa nguo kwa nini? Nakupa nguo kwa sababu mtume zaliwa.
Ala Muhammad.
Hebu tufanye hivyo. Madrasa zipambeni madrasa zenu. Ndio maana nitumie fursa hii, natumia fursa hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika jambo nadra katika nchi zetu za Afrika na dunia. Maana tu wa kweli, Afrika na dunia ni nchi chache duniani, ni nchi chache duniani zina holiday, zimeweka kuna siku maalum ya kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanzania ni miongoni mwa nchi chache duniani siku ile ya kuadhimishwa Mtume kazaliwa, mchana wake hakuna anayekwenda kazini, mchana wake hakuna anayekwenda magereza, hakuna anayekwenda hospitali. Labda yake ni muhimu hospitali, sokoni, lakini mahakama zimefungwa siku hiyo. Ukienda kwa mkuu wa mkoa wafanye kazi, kwa mkuu wa wilaya wafanye kazi. Yaani nini, kuna nini leo? Leo ni Maulid Day Tanzania. Tanzania. Waulizeni hata wenzetu hao waliosoma Saudia. Kule Saudia kuna Eidul Watani, yaani sikukuu ya kinchi, sikukuu ya nchi ya kitaifa ipo.
Lakini sijui kama ipo kina Sheikh Ismail kwa sema kama ipo Sheikh Msafiri, yaani ipo siku ya kumwadhimisha Mtume kazaliwa, ndio Saudia huko hakuna, ila iko Tanzania. Hapo ukiona amani ya Tanzania unafikiri imekuja tu, haikuja tu. Baadhi ya wanazuoni wakubwa katika Uislamu wanasema mji wowote, kuanzia nyumba yoyote, mji wowote, nchi yoyote, au mahala popote anapoadhimishwa Mtume Muhammad, mahala anaposwaliwa Mtume Muhammad, mahala hapo hapaingii fujo. Sasa kama unataka kujua hirizi ya Tanzania kwa nini ina amani, ni kwa sababu watu wanamswalia Mtume. Ndio maana tunaishukuru serikali kuweka hiyo siku, na tumwombee dua sana Rais Samia. Marais wa Tanzania wameshapita karibu watano na wote wameenda nayo, na yeye alipofika hakuikata, kaendelea nayo. Lazima tumuombee dua. Sasa Waislamu wenyewe mko wapi? Mimi nasema Dar es Salaam inatushinda sana. Ile Kariakoo sasa hivi ukipita mitaa yote imefungwa kijani. Sasa kuna watu wengine hapo wataingiza mambo ya Yanga, mambo ya Simba, oshe kijani si hatuwezi kufunga. Sasa jamani, kijani ndio launi hadhara, rangi ya Mtume. Hatusemi kwamba Simba haimo, kwa sababu hata Mtume wanasema launuhu kana abyad, tena mushrabu bihumra, rangi yake ilikuwa nyeupe lakini imechanganyika na wekundu. Tena anasema yatala'ala wajhuhu tala'ala al-qamar. Kwa ule mchanganyiko wa wekundu imefanya uso wa Mtume huu unametameta kama mmetometo wa mwezi. Lakini hatuwezi kuacha kutambua launul hadra, rangi ya kijani ambayo ni launu fil janna, ni rangi peponi, ambayo hata burda lile shuka la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anahama Maka, anahamia zake Madina. Mtu anayemwacha kitandani Imamu Ali karamallahu wajha anampa shuka lake Mtume, lilikuwa shuka la kijani. Hata kwenda Madina leo, kuba lake Mtume pale kwenye kuba alipozikwa Mtume, heshima ya Mtume umeweka kuba la kijani. Ndio mmoja akaimba sema, litazame kuba lenye rangi yake bichi, Mtume Hashima yuko humo hajifichi. Kuba la Mtume hadra. Kwa hiyo nilitamani Mwanza mjini tupambe, na wakati mwingine ugomvi wetu ni huo tu. Kwa nini Kabeke anahamasisha maulidi? Ndio ugomvi wakati mwingine huo tu, na hatuwezi kuacha, tutakuwa hatuna fadhila. Huyu bwana mkubwa Nabii Muhammad ndio katujulisha kujua hata huo Uislamu, tunamwachaje? Yeye ndio katujulisha kuingia chooni uingie vipi, utoke vipi, ukilala ulale vipi, swala yako ni ipi? Jamani, yeye kasema man atakum ma'rufa fakafiuhu wa in lam tajidu man tukafiunahu fad'u lahu, anayekuleteeni jambo jema basi mlipeni, hamna cha kumlipa, muombeni dua. Ndio maana sisi tunakaa hapa tunasema sallallahu alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Na mfumo tulioanzisha tunasoma milango 5, 6, 7 ili watu wamswalie Mtume kwa wingi. Tukimaliza tunasikiliza raha kasida saa nzima, tunawachia vijana wetu. Tukimaliza tunasikia waadhi saa nzima. Na mmeona hapa mashehe walivyotumia dakika vizuri. Muwaidhi wetu ni mmoja, Sheikh Msafiri, dakika zake 20. Lakini niangalia mashehe hapa akizidi 7, 9. Tumepata faida ya mashehe. Na haya tumeyaona sisi. Tumeenda kwenye maulidi kule kwa Habib Said Muhammad bin Sheikh Said al-Bid, wanakuja wanazuoni kutoka Yaman, kutoka Hadramaut, kutoka kule Sibun, kutoka Mukalla, kutoka Tarim. Zaidi ya wanazuoni wa 8 6 wanapewa dakika 5 5, wanamueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkianza vizuri hapa muda wala hatujachelewa. Hapa tukitoka hapa, huu ndio muda watu wanalala siku zote. Huu ndio muda wa kulala siku zote. Mtu anajifanya hapa shaka haraka sana, lakini ukienda kwake kwenye WhatsApp hampi hata haki mkewe. Maana kuna watu ndani ya nyumba yeye na WhatsApp, WhatsApp na yeye. Unaweza kuingia nyumbani kwa mtu, mke kakaa huku kwenye kochi na mume kakaa huku, huyu anawasapika, huyu anawasapika. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana Sheikh Muhammad, Mwenyezi Mungu akulipe kheri, na huu mpango tuendelee nao.
Na inshallah tumefungua jamvi, tuanze sasa mambo yetu. Na Waislamu majority walio wengi wanaunga mkono mpango huu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania.
Aswaliwe Bwana Mtume.
Na Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali ameshika hilo, kalipokea kwa Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed, akapokea kwa Sheikh Isa bin Shaabani Simba, na yeye anaendeleza. Tuendelee. Japo kwa sisi Mwanza tumejiwekea principle, utaratibu kwamba sisi hatuchukiani kwa yule ambaye anakataa jambo hili. Asiyekataa, yaani asiyetaka ruhusa. Maana kuna mambo yasije akabadilisha. Maana kuna taratibu siku hizi watu wanajua kuhamisha ajenda. Sio, mnanielewa? Kuna watu wana tabia za kuhamisha. Mwanza hatuna tatizo la kimadhehebu. Tunaheshimiana. Mimi kama kiongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA namheshimu yule ambaye ni mtu ana akida nyingine. Namheshimu kwa sababu natakiwa nimhudumie. Mimi ndio baba, natakiwa nimhudumie. Na ndio maana nawaambia viongozi wangu wa baraza, mbona mnakuwa wanyonge kwenye haki yenu? Yaani watu walio kwenye kitu kidogo wana confidence. Nyie mko kwenye kitu kubwa, hamna confidence. Yaani shida kubwa iliyo kwenye BAKWATA wakati mwingine katika baadhi ya maeneo ni hiyo. Yaani wewe ni kiongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, huna confidence. Mtu ana kataasisi kadogo ana confidence. Anaweza kujieleza mitandaoni, anaweza kujieleza wapi, akajieleza wapi, akasema, akatetea, akafanya. Wewe mtu wa BAKWATA huwezi. Hivi ni kweli umefikia unyonge kiasi hicho? Ndio maana mimi nampenda sana Abu Jadawi. Nampenda tu. Kwanza ni kaka yangu. Kaka yangu, wala usije ukajiuliza wewe Msukuma, wewe Mmuha vipi? Mimi nimelelewa Ujiji, nimezaliwa Ujiji. Nimelelewa nyumba moja na huyu Abu Ndugu yangu tumelala kitanda hichi. Sheikh Adam huyu kaja na yeye alitangulia. Yeye anasoma Mumin, sisi tunasoma Ghazali, kaka yetu. Mishi wa mkoa, na yeye anakubali. Mdogo wangu lakini wa mkoa. Kiongozi wa baraza huna confidence. Kule kwetu maana unajua hichi Kiswahili yeye kina kila watu wana Kiswahili chao. Mtanisamee na mimi nikirudi rudi huko. Kule kwetu kuna kitu kinaitwa muitabile. Au mtu unakuwa unavuzozela. Swali tu. Lazima uwe na confidence. Anaweza katika taasisi hivi kanachimba visima viwili, kanapiga picha, kanarusha. Kanafanya hivi, kanajenga madrasa, kanafanya nini? Halafu wako eti kanaonekana kana nguvu kubwa, kana watu. Wewe kiongozi wa BAKWATA unashinda kila siku ofisini, unatatua kero za watu, unahukumu kesi za ndoa, mirathi, talaka. Hapo anatokea mtu anasema BAKWATA haifanyi kazi. Naona sasa ni kweli bwana. Tena mwingine ni shehe, alikuwa shehe wa wilaya, shehe wa kata, au imesema sema, yaani yule anayetukana BAKWATA sema kaka. Sema waambie kabla yeye hayupo. Je, napata tabu kweli kweli, lakini siwezi kulazimisha. Sikuna aya ile wa innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Hata mtume kuna wakati alikuwa anatamani hichi, lakini mpaka Mungu ambaye anatulia uwezi. Mimi natamani muone kiongozi wa baraza ana confidence. Kiongozi wa baraza ukiwa msikitini kuwa na confidence. Ukiwa kwenye kata confidence. Ukiwa kwenye wilaya confidence. Ukiwa kwenye mkoa confidence. Ukiwa kwenye taifa confidence. Halafu hakuna kinachofichikana. Umeshindwa hoja, njoo tukwambie hii hapa na hii hapa. Kwa hiyo naendelea kuwahusieni. Mwanza hatuna tatizo la kimadhehebu. Hatuna. Mufti kwanza katotaka tuwe kitu kimoja. Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, hivi maskini ya Mungu anahangaika, yuko Uingereza sasa. Na niwapeni habari njema. Jana nilikuwa naangalia bwana mkubwa Mufti anaongea na watu kule Uingereza. Maka anatembelea miji mbalimbali. Kitu kilichonifurahisha baada ya kuwa statement yake ametembea na wataalamu. Ndio nakwambia BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea. Katika wale wataalamu Mufti Wanaonyesha kazi iliyofanyika Tanzania. Miongoni mwa kazi iliyotajwa pale Uingereza ni kazi iliyofanyika Mwanza.
Sallu ala nabi.
Limeonyeshwa vituo vya afya vinavyojengwa Mwanza kwa picha. Hapo watoto mnasema hatufanyi kazi. Wao wanakula hela, sasa tule nini? Hivi tunatakiwa kuliwa ni nini? Tunatakiwa kula hela. Simama useme nilichanga 100,000 haikufika kwenye kituo cha afya. Simama useme nilichanga 500,000 hazikufika. Hapo kweli utatia hatiani. Lakini umechanga 500,000 zimefika, umechanga simenti zimefika. Hapo bado yani mazoea yaliyopo ni kwamba Waislamu shehe aonekane amevaa kanzu na viraka, sahau cha Mungu na ushehe cha Mungu Allah. Nataka niwaambie ndugu zangu, Mwanza amekuja hapa Sheikh Hamisi Mataka ametamka wazi, Mwanza ni shamba darasa. Alafu kuna watu walikuwa wanabeza maulidi kwamba wasoma maulidi kazi yao ni kula wali tu. Na mimi nikafanya kusudi, kila tukichimba msingi wa kituo cha afya tunasoma maulidi. Jiwe la msingi tunaweka kusema ya Nabii salamu alaika, ya Rasuli salamu alaika, ya Habibi salamu alaika, salawatullahi alaika. Nafanya vile makusudi. Yaani wale waliokuwa na akili kwamba eti ukiwa msoma maulidi huwezi kwenda kwenye maendeleo, wafute akili hiyo. Sisi tunasoma maulidi, tunapiga mchele, tunamswalia Mtume, lakini tunafanya maendeleo. BAKWATA mkoa mzima tuna misikiti zaidi ya 300. Zaidi. Pale ofisini BAKWATA mkoa tulikuwa hatuna msikiti wa kuswalia pale. Tulikuwa hatuna msikiti. Asante, asante. Tulikuwa hatuna msikiti pale. Wala mtu asije akasema eti BAKWATA mkoa mzima una msikiti mmoja huko pale tu. Uongo. Hapa maimamu wote mko hapa si ya BAKWATA. Lakini ndani ya uongozi wetu wa BAKWATA mpaka leo tuna nyumba za wakfu zimeletwa. Leo tunapozungumza mtu kaja sasa, shekhe, kwa kazi naiona inafanyika ya BAKWATA, nimeleta nyumba yangu kwa wakfu. Tumuita mwanasheria muandikie leo kabla mtaja hapo. BAKWATA imekubalika sasa. Kazi ya Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana hafidhahu Allah wa raahu, Mungu amhifadhi na amlinde, ameibadilisha BAKWATA. Tuache kuishi kwa mazoea, BAKWATA ilikuwa hii, BAKWATA BAKWATA ya sasa ni BAKWATA ya maendeleo. Na ndio maana naagiza mashehe wa wilaya mko hapa, kwanza kila wilaya lazima isome maulidi ya wilaya. Kila kata lazima isome maulidi ya kata. Na safari hii tutatazamana kama kata haikufanya, sio kama vile mwaka juzi na mwaka jana tulifanya urais. Ziko kata zilizofanya, zingine hazikufanya. Kata ambayo itafanya tutaulizana kwa utaratibu wetu. Misikiti ya baraza ifanye. Watu kama Kabuhoro wala ukiwaambia wala washtuki, wenyewe kila mwaka wanafanya. Misikiti mingi tu ya BAKWATA inafanya maulidi. Na kwa nini nasema tufanye? Kwa sababu gani? Huu mkusanyiko wa maulidi lazima uwe na athari. Tunapokutana kwa ajili ya maulidi, tunachanga fedha za maulidi. Katika fedha tunazozichanga za maulidi, tupunguze mchele, toe kiasi, tuseme hichi kinakwenda kwenye maendeleo. Sasa hivi tumefika mahala tunajenga kwa kusaidiana. Sengerema wanapiga bati, tumeanza kuchanga kila wilaya tunachanga bandari ya bati na kwenda Sengerema. Ile mela tumemaliza kupiga bati. Hivi ninavyozungumza leo hii tarehe ya jana, tumekamilisha taratibu zote za ujenzi wa kituo cha afya Nyamagana kwa Sheikh Ndaki na Mzee Mkiza na Bwana Mikidadi. Jana tumekamilisha taratibu zote, yani vibali vile tumekamilisha. Tunatakiwa kulipa malipo ya mwisho tukawa 1,200,000, na inshallah kesho tutalipa. Tunakwenda kujenga hospitali ya ghorofa tatu, tunajenga pale Kishiri. Sasa Nataka niwathibitishie niko imara. Narudia tena, niko imara. Namshukuru Abu Jadal katika maelezo yake anasema huyu Kabeke ya kwanza hii vijana. Sisi ndio watu wa kwanza kujenga kitu kinaitwa, kuanzisha kitu kinaitwa Radio Iqra FM. Ilipoanzishwa Radio Imani, nahitaji kwa nia njema, kukawa kuna mambo ambayo tunaona tukawa tunapanga timu, tunashendaki yao. Baba, Radio Imani leo imesema tawasul haifai, hitima haifai, maulidi hayafai. Tunapangana kwenye jikusuta. Wewe nenda msikiti fulani, wewe nenda msikiti fulani, nenda msikiti. Sasa tukakaa tukauliza, jamani, hii kazi tutaifanya mpaka lini? Nyie mnaenda mnaongea na watu 300. Wenzenu wakibomoa hivi watu 700,000. Lazima tuanzishe redio. Tukaanzisha Radio Iqra. Hapa kuja mtu sasa, oh, Radio Iqra imeweka waganga watu, sasa iweke wa nani? Nyie Waislamu hamtaki kuisaidia. Nyie msotaka basi isaidieni. Alafu hao waganga, mganga wa kwanza nani? Sio Mtume. Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya na kitabu chake kinaitwa Tibbun Nabawi. Unakijua wewe, soma soma Saudia. Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya ana kitabu kamili kinaitwa Tibbun Nabawiyya. Na vitabu vingi vya mashaikh wakubwa ndani yake kuna milango haswa, kuna milango ya dawa, milango ya matibabu na kila kitu. Mimi juzi nilikuwa Masri, miongoni mwa madokta tuliletewa kuja kulinganisha dawa na tiba. Tulikwenda Azhar Sharif. Kunataka nimwambie Sheikh Muhammad, kazi uliyoifanya leo ya kutukusanya hapa kumswalia Bwana Mtume ni kazi kubwa sana. Na sisi tuko imara, na Waislamu kaeni imara. Wangapi mko tayari kuunga mkono maendeleo? Nyanyueni mikono. Walio tayari. Takbir. Ungeni mkono maendeleo. Alafu sisi tusimame kwenye njia yetu. BAKWATA inaongoza, sisi tuwe nyuma. Kazi ya kumswalia Mtume, kazi ya kujenga vituo vya afya, kazi ya kuwaletea Waislamu maendeleo. Propaganda hizi kwamba BAKWATA wameanza hapo wataenda na msikiti fulani, hakuna, msitusaliti. Hiyo misikiti mingine yote ni misikiti ya BAKWATA. Kuna shida kusema, na waambieni watukufu wa Islam, tusimameni imara kutetea akida yetu, lakini kuhakikisha nchi yetu inadumu kwenye amani na inadumu kwenye utulivu. Baada ya kusema haya, naomba sasa niwashukuru waliokuja. Sheikh Kaisi, nikushukuru sana. Na leo niliposema ribati ile ni kweli kabisa, ulichosema ni hakika. Hili jina ametoa Al-Imamu Rahim Ustadh Muhammad bin Sharif Said Al-Biri. Leo nimefurahi kumuona Sheikh Msuba. Mungu ambarikie na ni mtu wa kheri. Nimefurahi sana Sheikh Gicha, uwepo wako Sheikh Ramadhani. Lakini nimekushukuru Chama cha Mapinduzi. Mimi nikikuona wewe katibu wa vijana wa CCM nasema ni Chama cha Mapinduzi. Au nakitenganisha Chama cha Mapinduzi na vijana wake. Tunakishukuru. Sasa na vyama vingine kama vinapenda si vingekuja, ungevipa nafasi. Lakini kama mkuja ndio watu wapi tu. Sasa tutawapata majumbani kwenu mmelala. Kwa tunawapendeni bwana, tunawaombea Mungu. Lakini nimefurahi masheikh wa kata. Kwa tuendelee kushikamana. Lakini na usia wangu lazima tuwe na confidence. Tujiamini. Na Sheikh Msafiri ana hadhara yake tarehe 7. Tarehe 7 mwezi wa 10 inshallah. Kwa sisi wapenzi wake na inshallah na watu wengine tutagawana kwa shughuli zingine ni, lakini iko shughuli tena shughuli ya mjini kati, na wenyewe wanafunga barabara kama hivi. Na nimeambiwa atakuwa na ngamia na kilo 600. Na Abu Jadal ataingia pale siku ya Ijumaa. Na Abu Jadal unifundishe ile dua inapoitikiwa, nitatangulia kuwafundisha watu pale. Lakini amekuja na shekhe wetu Sheikh Uthmani Stima. Huyu ni mgeni hatujazoea sana, lakini ameanza naye kusogea kwenye mambo yetu, tunamkaribisha. Naomba Waislamu wote tuwe na amani, tuwe watulivu, tusikubali kuhama ajenda. Ajenda yetu ni maendeleo. Ajenda yetu ni umoja. Sisi kama baraza kuu hatuna Kadiria, Shadhilia, Dandarolia, Sufia, Salafi, wote wetu. Na mfano huko hai tu, sisi tuna misikiti ya BAKWATA lakini inasimamiwa na watu wa Salafi. Nenda Kirumba pale, Huda. Salafi. Wote ni wetu, BAKWATA ni ya wote.
Lakini BAKWATA haiwezi kuonekana ni muungwana kwa kukubali kudhulumiwa. Hiyo never. Swaleni wote. Sasa baada ya kusema hayo, tufanyeni dua maalum. Hii ratiba ilipangwa, mimi kazi yangu haya nimesema sema tu mwanzo. Lakini kazi iliyonifanya nisimame, mimi sikutaka kusema. Kazi iliyonifanya nisimame ni kumuombea rais na kuiombea nchi. Kwa nataka watu wanne watie Fatiha. Watu wanne watie Fatiha, tumuombee rais na tuiombee nchi amani, idumu katika amani. Na wachagua Sheikh Gicha, wewe ni kiongozi wa Majmaul Ahbab, wewe uwe wa kwanza kutia Fatiha katika dua hii ya rais. Alafu yuko Sharif Hussein, Sharif Hussein bin Khamis Rajab, na utatia Fatiha. Alafu tutamchukua Sheikh Baruti kwa niaba ya Ibadhi. Alafu kwa niaba ya wazee wa Mwanza na waasisi Sheikh Hussein Amir Maftah. Sasa vizuri tuanze na Sharifu, alafu tuende kwa Sheikh Hussein Amir Maftaha, alafu tuende kwa Sheikh Gicha, tumalize kwa Sheikh Baruti watie Fatiha, alafu tumuombe Mungu juu ya rais wetu na tumuombe Mungu juu ya nchi yetu. Nataka niwaambieni ndugu zangu, hii jeuri yote ni kwa sababu Tanzania ina amani. Tunakaa hapa mpaka saa 7 usiku, sallallahu alaihi. Mimi niliwahi kwenda Burundi, muulizeni sheikh wangu, tulienda wote. Si ndio sheikh? Huyu sheikh tulienda wote, tumeenda Burundi kule kwa Sheikh Fadhil. Si ndio hivyo bwana? Tumefanya maulidi, kuna wanajeshi ndio wanalinda. Sisi hapa kama kuna askari labda watu wamejificha. Na wengine wakishapangiwa sasa kwa wanapita pita sasa, hawa jamaa wametulia, wanamswalia zao mtume, wanaenda zao kufanya mengine. Tuna amani, ni kwa sababu ya amani. Ndio maana hata Sheikh Saadi akasema kwenye maneno yake, wa rizqan jazila wasi'a mutarajima wa amna wa imana minashaubi salima fi ma'rufi kal ma'rufi zidna murahima wa barik lana fi zari wa dari daima wa nib lana ushba nabati wa mar'ahu.
Ya Allah.
Wa rizqan jazila wasi'a mutarajima, lakini wa amna wa imana minashaubi salima. Hata uwe na hela kiasi gani, kama hakuna amani bure. Yaani wewe una milioni 10 mfukoni, lakini bunduki inalia pale, unasikia wapi? Haziriki. Hakuna kanchi kalikuwa kazuri kama ka Burundi. Kalikuwa kazuri kweli kweli. Sisi wazee wetu pale hata kitaka mkate mzuri anaupata Burundi. Sabuni Burundi. Lakini kalikavurugika. Hakuna habari. Kwa hiyo hii amani tulionayo tuilinde kwa magego. Ndio maana tunaiombea nchi amani. Kwa sababu jana wewe una mashairi yako mazuri, mimi wanayapenda yani. Hem, leo kwenye hii dua ya kumwombea rais wewe ndio uyasome yale mwisho, afu tunaitika. Wewe unapiga yale maneno ya Kiswahili mazuri sana. Si tusome Fatiha nne kama tulivyoelekezwa na wazee wetu na walimu zetu, alafu wewe tuombee yale maneno. Lakini kila mtu tukae kimya dakika moja, tumuombee Rais Samia Suluhu Hassan. Tena kwa kumtaja. Yaani mtaje kabisa katika nia yako, tunamuombea Rais Samia Suluhu Hassan. Tunamuombea yeye na familia yake. Tumuombee yeye na makamu wa rais Mzee Isdor Mpango. Tumuombee yeye na waziri mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa. Tumuombee yeye na naibu waziri mkuu Doto Biteko. Tena kijana wa kwetu tu hapa karibu Chato hapa Bukombe sijui wapi. Tuiombee mawaziri wote, tumuombee mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza na wakuu wa mikoa wengine. Tumuombee mkuu wa wilaya Nyamagana na wakuu wa wilaya wengine. Tuombee maafisa watendaji, yani wale wote wanaohudumu katika serikali. Tuliombee bunge, tuliombee mahakama, tuliombee vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini kila mtu pia ajiombee mwenyewe, tia nia yako. Nafasi kama hii ya saa 7 usiku, hii nafasi ni ya kulia na Mungu. Taraktu nauma rabbia fi layali liajli ridhaka ya maula almawali. Lia na Mungu muda huu. Natoa dakika moja tunyamaze kimya. Unawezekana unafanya kama utani, shauri yako. Hii dua utaipata wapi? Dua kama hii utaipata wapi? Fatiha 4. Sasa tunamwombea rais, lakini tusisahau kumwombea mwenyezi wetu Sheikh Muhammad Said Ruyal Ashjar wal Akmal, na tumuombee mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania, na tuombee viongozi wa baraza na viongozi wa taasisi zingine. Baada ya kusema haya, niombe maiki hizi sasa zipelekwe kwa wale wazee niliowataja, alafu ianze kwa Sharifu, ije kwa Abu Jada pale atumalizie. Lakini ile dakika moja kila mtu akae kimya na anuie kwanza.
Hii dua maalum kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaykum. Tutie nia jamani, tutie nia. Kila mtu atie nia, tia nia tulizozitaja, lakini nuia na mambo yako, shida zako, haja zako, kwa baraka ya swala ya Mtume iliyofanyika hapa na kwa baraka ya Suratul Fatiha 4 zitakazosomwa hapa, utaona maajabu. Tia nia. Na tuombee wanaosafiri kwenda Dodoma, Mungu awapeleke salama na arudishe salama. Na wote wanaokwenda sehemu mbalimbali za maulidi za Mtume, Mungu awapeleke salama na afungue vipato vyao. Mungu afungue vipato vyetu tuweze kumsherehekea Mtume kwa kila hali. Na Mungu atengeneze mambo yetu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل نبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى روح سيدنا حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Inshallah kwa nia zetu tusome al-asr bila qul a'udhu birabbil falaq, kisha tufuatishie Fatiha tuliyoambiwa na kiongozi wetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ila fi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha. Al-Fatiha.
الفاتحة إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahi awali naandika na Rahmani Rahimi asiye mithali ni jina lake Dayani. Ya Rabbi, tunashtakia udhalili, udhalimu na udwani. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja mpe naye ya Rahmani, umkidhie na haja mambo yawe sahalani, umpe na faraja kila wakati abadani. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajaalia akthari, waondolee majuto, wawe ni wenye nawali, wape wengi watoto wenye kheri na akili, Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, twakuomba jaalia shifa kwa kila mwenye maradhi, dua inayofaa imfae mwenye maradhi, iwe kwake ni shifaa kama sunna na faradhi. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na shaitani dua hii muauni, muondolee majini bila hata ya ubani, umdhoofu shaitani pande zote mwilini. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umwepuke, bila miguu kusaga hata roho usibaki. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, asiye na kazi waijua nia yake, maisha ayachuuze wala siwe mpweke, matajiri wamtake kama yuko peke yake. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kazi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, umpandishe na hadhi na heshima aipate. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, asiye na mchumba mjaalie ya Rabbana, bila kufukiza vumba. Taqabbal subhana, aliye na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, aliye na kimada haraka afunge ndoa, si lazima kinanda. Taqabbal hii dua, asiharibu kitanda kwa zinaa la halua. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye wake wakorofi wajaalie sahali, wawe wapole lutufi na tabia za halali, wawe na kheri lufufi na shari wasizijali. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, aliye na mume mkali kama pilipili, awe baridi tamamu, si kama bulbul, akunjue usondimu furaha kwa kila hali. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila anayemfanyia ubaya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyo mpige kwa upanga tangu juu hadi chini. Ya Rabbi, mkatekate kwa mapanga watu wasimbaini, usisimame uganga wala kombe sahanini. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila anayemfanyia ubaya waziri mkuu na naibu waziri mkuu, huyo mpige kwa upanga tangu juu hadi chini. Ya Rabbi, twakuomba mkatekate kwa mapanga watu wasimbaini, usisimame uganga wala kombe sahanini. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayewafanyia ubaya wa mawaziri wote na waandamizi wa serikali, ya Rabbi, tunakuomba hao wapige kwa upanga tangu juu hadi chini, wakatekate kwa mapanga watu wasiwabaini, usisimame uganga wala kombe sahanini. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zao watie jufani, wape ummu subiani, watikise ulimini na midomoni kwa ndani, na malaika wa jahimi wawaingie tumboni. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu kama wapo mjini basi wahamie mashambani, na kama wapo mashambani wahamie maporini, na kama wapo maporini wakajitose mwituni. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, walotusema kwa mawe zipotee nia zao, wacha wende kwa wachawi wapate hasara wao, mambo yetu yawe daimu, waone yao hayawi. Taqabbal ya mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila ajaye na shari waijua yake siri, ivunde yake dhamiri isipate kutimia. Kila ajaye na kheri waijua yake kheri, itilie nguvu kheri ipate kuishinda shari. Allahumma jamilna bil afiyati wassalama wa haqiqna bitaqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba birahmatika ya aziz ya ghaffar. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.